Ukidanganywa na watu ya Kasongo kwa sababu wanasema ati ni injury time, wanajua anaenda nyumbani, wanauza kila kitu wapate pesa ya kwenda nayo nyumbani. Wewe ukidanganywa ununue shamba pale Kibiko, ujue pesa yako itapotea hiyo 15 million per acre, because we shall nullify all those title deeds. Now watu wako na impunity, kesi iko Court of Appeal, PS inatoa titles usiku wakiwa na Kasongo. Na huyu Kasongo sijui analala saa ngapi usiku, ni kusunguka kila pahali usiku akitafuta mashamba ya Wamaa. Hiyo driver ndio PS ndio kuendesha gari, hakuna hata askari. Wanazunguka na map wakiwa na torch wakitafuta mashamba ya Wamasai. Nyinyi Wamasai, huyu mtu akirudi, nyinyi kwisha, mashamba yenu itaenda yote. Mnaweza kubali arudi? This man has such appetite for Masai land. Pale Narok amechukua mpaka ya jamii yake ya Kipsigis 6,000 acres, anataka kuweka factory ya miwa. Amepiga risasi watu yao ya Kipsigis 7. So hii kupiga risasi si ati ni sisi, anapiga mpaka watu yake ya Kipsigis akitafuta mashamba. Sasa hii mashamba hata hii mtu anataka kupeleka wapi? Ile ya Murumbi alichukua pesa yote ya AFC ilienda kunyakua hiyo shamba. Hii mashamba yote anataka peleke wapi? Mtu mmoja pale Ndabibi 5000 acres ya IDPs amechukua. Hapa karibu na Ruiru iko 400 acres amechukua. Shamba ya the late Arthur Magogo amenyang'anya bibi yake na ni mjane, 85 acres. Mjane amechukua huyu Kasongo. Sasa nyinyi watu ya Maa, sisi unajua pale kwetu hatuna shida mingi kwa sababu shamba yetu ni kidogo. Sasa hata akichukua tutang'ang'ana naye hapo. Kama mimi yangu ni eka 3, sasa akija pale atakuta mimi napanga. Si ndio? Mtakubali hii mashamba yenu iende? Dawa ya kukinga hii mashamba iende ni Jumatatu kesho. Vijana ya Gen Z mpo? Tafadhali mchukue kura kesho. Our young people, the Gen Z, I want to appeal to you. The time for you to save this country is tomorrow, going forward. The tool of change is the voting card. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box. And you cannot be a participant without the tool of change. And the tool of change is the voter's card. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further by registering as voters. Let me take this opportunity to talk to the middle class. The middle class in this country, for the longest, have been bystanders in the electoral process. The professionals, the bank managers, the lawyers, everybody, they stay at home and wait for other Kenyans to go and vote. They go to play golf, they watch TV, they read novels, they just are just looking. But when things go wrong in this country like it has happened today, they are the greatest victim. Ruto has destroyed our middle class. The payslip holders have been ruined completely. Businesses are not moving. Pending bills have not been paid. The middle class is destroyed. They are just crying at home. And when you destroy the middle class, you destroy the Kenya's economy because they are the drivers of our economy. I want to make a passionate appeal to our professionals, the payslip holders, the middle class, the bourgeois.
That you cannot stay at home and wait for the rest of Kenyans to bring meaningful change. You must be part of this transformation. Because when things go well, when there is good governance, you are the greatest beneficiaries because you are the drivers of our economy. When things go south like they have gone, the middle class is incapacitated. I want to talk to the middle class today and tell them, just like we have asked the Gen Zs, the middle class must lead by example. They must go and register as voters and turn out to vote on the voting day. And if they don't, they should not sit by and cry that things are not working in this country. Nikimalizia, mimi niseme hapa Kitengela, nilikuja hapa na Kasongo nikimtafutia kura. Na makosa mingi imefanyika Kenya, mimi ndio nabeba. Mimi ndio nileta hii Kasongo. Mumenisamehe? Mumenisamehe? Hapa akasema within 100 days kila boma itakuwa na maji. Iko maji imekuja? Akasema Kitengela town itakuwa na sewage, imekuja? Sasa ni mwaka 3. Na anadanganya sisi ati kuna kazi anaweza fanya. Hakuna, ni uongo mtupu. Sasa watu ya Kajiado mumeitwa pale State House, siku yenu imefika. Watu ya Kiambu walikuwa pale wakapandisha bei from 5,000 to 10,000. Watu ya Murang'a wakafika pale, kwanza ya Kiambu walisema 10 ikakubaliwa. Ilipotoka wabunge wakaiba hao 4,000 wakapata 6. Wabunge wakasema hii pesa Kasongo ameiba, hata sisi wacha tumuibie. Na tuibie wananchi. Watu ya Murang'a wakafika pale, walikuwa werevu, wakasema walipe kwanza kwa sababu isiibiwe na wabunge. Sasa nyinyi watu ya Kajiado mkifika pale mpandishe. Kama haitawezekana, msiongeleshwe na Kasongo kabla ya kupokea pesa mbele, kwa sababu mtaenda kudanganywa. Na unajua kusikiza uongo ni kitu ambaye inaumiza masikio ya mtu. Sasa msikize uongo mkiwa na pesa kwa mfuko. Mkikubali hawa wabunge ati wachukulie nyinyi pesa ati mtapata baadaye, itakatwa. So mwambie Kasongo, before you talk to us as the people of Kajiado, tupewe pesa yetu tuweke kwa mfuko. Na ukitupatia 10,000, we give you 1 hour, utudanganye twende nyumbani. Si ndio? Kwa sababu kuongelesha watu masaa 5, kama walimu walienda pale, walifika midnight, wakaketi mpaka the following day saa 10 usiku wakingoja pesa. Walimu, watu wako na degree na madiploma, wamekaa pale siku karibu 3 wakingoja pesa. Sasa nyinyi watu ya Kajiado mchanuke. Na msipeane kitambulisho. Hii kitambulisho inafanyiwa scanning. Utaweza pata jina yako imeondolewa kwa voters register ama title deed yako imebadiliwa. Msipeane kitambulisho. Tumekubaliana? Don't give your ID. Na watu wachukue pesa pale kwa mlango. Si ndio? Tunataka wewe William Ruto upange GSU pale kwa mlango ya State House. Usisumbue watu ati wapate pesa baadaye na alphabet. Hiyo ni kupotezea watu wakati. Uweke pesa hapo na magunia hapo kwa mlango. Hawa Masai wakiingia, kila mtu 10,000 anaingia ndani. Mama 10,000 anaingia wapi? Umepandisha? Lakini sijui kama atakubali kupandisha hii Kasongo. Amenyolewa na Wakenya, pesa imeanza kupungua. Sasa kama ni 10, kama mchukue pesa kwa mlango. Mkifika pale baada ya maombi, you give him 1 hour. Amdanganye, amdanganye, oh, housing, nini, nini, ile uongo yake, muamuke, muende nyumbani. Mkishatoka kwa gate, mkifika kwa gate, mkiangalia nyuma muone hamuoni askari ya GSU, mseme nini? Hiyo tumemaliza. Si tumepangia Kasongo? Kasongo apangiwe asipangiwe? Anyolewe asinyolewe? Wacha tunyoe hii mtu, hii pesa ameiba.